Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi Toka Kuzimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo kumbe tumejua kwamba kitabu hiki kilikuwa kinahitajika kupelekwa ndani ya nyumba nambari 6 huko Dodoma, na tayari wazee walikuwa wameshafika nje ya nyumba hiyo tayari kwa kuingia ndani. Zika naye tunajua kwamba yuko njiani anakuja na amewafufua wale wanaume wote pale kwenye lile hema na wanakuja kwa ajili ya kuchukua hicho kitabu. Je, Zika atafanikiwa ama kina Dominic ndio atafanikiwa? Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu, iliyoandikwa na mtunzi mwenyewe Amani Kigoye. Inspekta na yeye kwa upande wake hakutaka kabisa masuala ya kuuliza uliza sana. Alichokifanya yeye alikuwa ni kukagua kwamba risasi zimo za kutosha kwenye silaha zake. Alipogundua kwamba hazipo za kutosha, mwanamke sasa aliingiza mkono wake wa kushoto kwenye mfuko wa ndani wa koti lake, alitoa risasi kadhaa na kisha akazijaza kwenye bastola yake zote mbili na kuzikoki. Alimtazama Dominic ambaye huyu alikuwa anafungua mlango kushuka kwenye gari, ndipo naye pia alishuka na huku alikuwa yuko makini kweli kweli. Sasa nyinyi mnangoja kitu gani? Alex aliwauliza pale wenzake ambao hawa walikuwa wanaonekana bado walikuwa wanataka kubaki ndani ya gari tu. Wewe uende bwana kaka, mbona unataka kujifanya unatujali sana sisi? Yoshua aliuliza pale na huku alikuwa anajitizama yeye mkononi, na yote alikuwa na mara baada ya kuona kwamba wenzake wote walikuwa wamebeba silaha. Muda huo Yoshua alikuwa anabishana na Alex, huku Asha yeye alikuwa anatafuta nyundo yake ambayo alikuwa amepewa na Dominic, na alipoipata akajikuta akiwa anaitazama na kufurahia, na huku alikuwa anatabasamu tu. Ewa, alijisemea vile Asha, na huko naye pia alikuwa anashuka kwenye gari. Sasa na mimi? Yoshua aliuliza vile. Na wewe nini sasa? Asha alimuuliza vile. Mbona sasa wenzangu wote mmebeba silaha na wakati mimi sina chochote? Jitafute. Asha alizungumza vile na huko alikuwa anakwenda kusimama ambako alikuwa amesimama wenzake. Wote walisimama mbele ya ile nyumba nambari 6 kasoro mzee mzima Yosu ambaye yeye bado alikuwa yumo ndani ya gari tu akiwa anahangaika bila kujulikana alikuwa anatafuta kitu gani. Mara akashuka Yosu na huko alikuwa amekamata sime ambalo hili lilikuwa limetumiwa mara ya kwanza na Inspekta Anna, na bado lilikuwa na mabaki ya damu yale ambayo Anna aliwamaliza wale watu kule kwenye hema. Kwanza wenzake walipomwona wale baki tu akiwa anamshangaa tu Yosu na kucheka, maana hawakutegemea kabisa kama jamaa angeamua kulichukua hilo panga. Angalia sasa lisije likaondoka na shingo yako badala ya hawa viumbe tunaoenda kukutana nao ndani. Asha alidakia vile mara baada ya kumaliza kucheka. Usinitishe mimi wewe, humo ndani wafe wao ama nife mimi, lakini lazima maiti yangu irudi nyumbani. Yosu alizungumza pale na huku alikuwa anainama chini na kukaza kamba zake za viatu. Vipi sasa, kila mmoja yuko tayari? Dominic aliuliza vile. Ya, watu wote waliitikia vile kwa pamoja kwamba wako tayari kwa mapambano. Safari ilianza kupigwa kuelekea kwenye mlango mkuu wa kuingilia kwenye ile nyumba nambari 6, na huku wote walikuwa na silaha zao wamezikamata mikononi tu. Walifika kwenye mlango na kisha kusimama wakiwa wanamtazama Dominic ambaye huyu alikuwa anakisoma kitabu chake kusudi afungue ule mlango. Offnemich. Alisikika Dominic akiwa anazungumza bila lugha ambayo wenzake hawakuwa kabisa wanajua alikuwa ni lugha gani. Ukimya ulitawala na huku kama hali ya upepo ilikuwa inaanza kwa mbali na kuwafanya wenzake sasa wageuke kutazama nyuma. Walikutana na ukimya mkubwa kabisa. Walitulia na kisha wakarudisha macho yao kwenye mlango na kumkuta Dominic yeye alikuwa anaendelea tu kuzungumza lugha ambayo hawakuwa wanajua kabisa alikuwa ni lugha gani, lakini yeye alikuwa anarudia rudia tu hilo neno kila mara. Offnemich. Safari hii alikuwa anasikika akiwa analitamka kwa kukaza sauti na kuyatumbua macho yake kwenye kile kitasa cha mlango. Mara wakaanza kuona kitasa kilikuwa kinajinyonga na mlango ukaanza kufunguka kwa kuelekea kwa ndani na kuwafanya wenzake na Dominic sasa wabaki tu wanamshangaa mwenzao na kutaka kuona ni nani ambaye alikuwa ndani na amewafungulia mlango huo. Wakati wako nje wakawa sasa wanakumbuka kabisa kwamba ile nyumba ilikuwa haina dalili yoyote ya kuwepo mtu. Sasa huyo mtu aliyekuwa ndani mpaka anafungua huo mlango alikuwa ni nani? Wakati kila mmoja alikuwa anawaza hilo huko na mlango alisikika ukiwa unagota mpaka mwisho kabisa, na huko kelele za bawaba zikiwa zimekoma na giza la ndani lilikuwa linawapokea. Walitazama na tu kwenye nyuso zao, ndipo sasa walipomwona Dominic alikuwa anaanza kupiga hatua kuingia ndani na wenzake walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Walikuwa kwenye uoga mkubwa kweli kweli.
Asha alipoingia ndani alitupia macho yake nyuma ya mlango, lakini hakuona mtu yoyote ambaye alikuwa anaushikilia ule mlango, yani kulikuwa kweupe kabisa. Hapo sasa ndipo kichwani mwake alipoanza kuingiwa na mashaka, maana kilionekana sio kitendo cha kawaida kabisa. Wakati wanamalizikia kuingia ndani, mara ulionekana mlango alikuwa anajirudisha na kujifunga, na huku alikuwa anasindikizwa na kelele za bawaba kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anausukuma mlango ujifunge. Kwanza kila mtu aligeuka na kutazama, lakini bado hawakuona kabisa mtu wala kiumbe chochote ambacho kilikuwa kinafunga mlango wala kusukuma mlango ule. Waligeuka na kutazama mlango na kisha walibaki tu wakiwa wanashangaa, maana waliona mlango ulikuwa na jiachia kitasa kama kulikuwa na mtu vile ambaye alikuwa ameshikilia hicho kitasa. Mara baada ya kuganda kwa muda mrefu sasa, wakajikuta wakiwa wanatazamana sana usoni na kujiuliza ni nani ambaye alikuwa anachezea akili zao. Wote watano hawakuwa na majibu kabisa swali hilo, na kujikuta walikuwa wanamgeukia Dominic ambaye huyu alikuwa amesimama yuko busy tu na kitabu chake akiwa anaendelea tu kupata maelekezo. Wakati waliatu na kisha kujishaurisha kwa lile ambalo lilikuwa limetokea kwenye ule mlango na kubakia tu anashangaa, maana kulikuwa kuna giza kwenye ile nyumba. Dominic alikuwa anasoma kwa kutumia tochi ya simu yake na wenzake wao walikuwa wametulia tu wanasubiria maelekezo kutoka kwa huyu Dominic. Wakiwa wanamsubiria tu Dominic, mara taa za nyumba nzima zikaanza kuwaka na kuwafanya watu wote washtuke na kubaki walikuwa wanashangaa tu zile taa na kulishangaa lile jumba lilivyokuwa kubwa na kuwa na vitu vilivyokuwa na thamani, japo vilikuwa ni vitu vya kizamani. Unaambiwa kwamba hata Dominic mwenyewe alijikuta akiwa anashtuka na kuanza kushangaa zile taa na nyumba ilivyokuwa inang'aa kwa ajili ya mwanga mkali uliokuwa umejitokeza ghafla. Walitulia tu na kubaki walikuwa wanashangaa vile vitu kwa jinsi ambavyo vilikuwa vina thamani kubwa. Unaambiwa kwamba walikutana na vitu mpaka vya dhahabu ambavyo hivi vilikuwa vimekaa pale varandani tu. Nadhani kama nakumbuka kwenye ile simulizi ya nyumba namba 6, wakina Daurini nao pia walikutana na hii hali pindi walipoingia kwenye ile nyumba. Je, akina Dominic nao pia watafanikiwa kutoka salama ama nao pia watakwenda na maji? Na tukumbuke hapo hapo ya kwamba kauli mbiu ya hii nyumba ni kwamba hakuna atakayetoka salama mpindi anapoingia kwenye nyumba kama hii. Kuna mawili, afe ama atoke nje ya nyumba. Lakini kwenye kutoka nje ya nyumba wakiwa na maana kwamba anatoka akiwa maiti na kufia nje ya nyumba. Sasa ndo kaa ukijiuliza mwenyewe, je, wakina Ana watafanikiwa kutoka wakiwa wazima ama ndio safari ya Ana inakwenda kuwa mwisho? Maana hata yeye Inspekta Ana mwenyewe ameweza kupona kwa simulizi nyingi mpaka kuja kuonekana kwenye simulizi ya Zawadi kutoka Kuzimu. Je, atapona pia katika simulizi hii? Imewezekana vipi hii hali? Na nani aliyewasha taa? Asha kama kawaida yake aliuliza pale na huko alikuwa anasogea ambako alikuwa amesimama Dominic. Hii nyumba ina mauzauza mengi sana na kuna viumbe vingi sana vya ajabu, na ndio hao waliowasha taa hizo kama kutukaribisha tu. Dominic alizungumza pale na huko alikuwa anarudisha tena macho yake kwenye kitabu. Yaani tunaingia sehemu ambayo unaijua kabisa ni sehemu hatari. Hatuna jinsi Asha, maana kitabu ndio kilikuwa kinatuhitaji sisi tuje hapa, na tungesema tusije basi tusingekuwa na maisha marefu kabisa duniani. Hayo ni maneno tu bwana. Unathibitishaje kama tusingeishi maisha marefu? Asha aliendelea kubisha vile. Hey guys, hebu tulieni basi. Alisikika vile Inspekta Ana akiwa anazungumza na huku alikuwa anatega sikio lake kusikiliza kwa umakini. Wote walitulia na kujikuta walikuwa wanasogeleana na kuyatoa macho yao kuashiria kwamba kuna kitu alikuwa anahisi kinatembea ndani ya ile nyumba. Hii nyumba sio ya kuiona ama kujikuta umeingia bila kupenda. Ni bora kwa unasikia tu kwa wenzako kwamba waliingia, lakini usiwe wewe kwamba ndio umeingia, maana unaweza ukafa hata kabla ya siku zako. Na kama ni mjamzito basi unaweza kuzaa hata ukiwa na mimba changa ya miezi miwili tu. Walianza kusikia kama sauti za visigino vya viatu vilikuwa vinasikika kugonga sakafuni, na tena walikuwa wanasikia kama vile hiyo sauti ilikuwa inakuja pale ambapo alikuwa amesimama wao. Mbona sasa haonekani ni nani ambaye anatembea? Aliuliza pale Asha. Shh, shh, shh. Dominic alimtuliza pale Asha. Asha alitulia, lakini usoni mwake alikuwa anaonekana kama hajaridhika kabisa na ile hali. Wakati wakiwa wametulia tu, huku akiwa anatazama kila kona ya nyumba ile kuona kama wataweza kumwona huyu ambaye alikuwa anatembea, lakini walijikuta wakiwa wanaona moshi mweusi ukisambaa tena kutokea kona ya korido ambako huko ilikuwa mbele yao, na ukifuatiwa na nguo kama kaniki ikiwa inapepea hewani na kuja varandani. Wote kwanza walirudi nyuma kama hatua mbili, na kisha walitulia tu na ile kaniki ikaja kuanguka mbele yao, na ilikuwa inafunika ule moshi usiweze kwenda popote pale. Watu walikuwa wameyatoa macho yao wasiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea mbele yao, na walijikuta walikuwa wanaendelea tu kutazama, maana unaweza kusema kwamba walikuwa wanatazama mazingaombwe bure bila kulipia gharama ya kiingilio. Ile kaniki sasa ilinyoka kabisa sakafuni na kutulia, na kule moshi ulikuwa unapotea, Na mara baada ya muda sasa walianza kuona kama ile kaniki ilikuwa inatona na kunyanyuka juu, utasema kwamba ilikuwa imefunika chungu ama mtungi. Bado walikuwa na shangaa tu na kujiuliza hiki ni kitu gani. Mara wakaona kama mtu alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa amejifunika ile kaniki kichwani mpaka miguuni hivi. Walianza kusikia kama nyoka alikuwa anafoka, na kwa yule mtu ambaye alikuwa ndani ya kaniki naye pia alikuwa ananyanyuka na moshi ulikuwa unazidi sasa kutanda kutokea chini ambapo alikuwa anaishia ile kaniki, na kufanya hata wakina Dominic wasiweze kuona sakafu wala kuona mguu wa huyo mtu ambaye huyo alikuwa ndani ya hiyo kaniki. Moshi ulizidi na ile kaniki ilikuwa inazidi kunyanyuka na kufika sasa umbo la mtu aliyekuwa amesimama kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba ile kaniki wakati inakuja kuanguka sakafuni kwa mara ya kwanza ilikuwa ni fupi kabisa ama ndogo kabisa, isingeweza kumtosha huyo mtu mwenye kile kimo ambacho alikuwa anaonekana. Kaniki ilikuwa inaonekana kumfunika yule mtu mzima kabisa kuanzia juu kichwani mpaka ilikuwa inaburuza sakafuni kabisa, na huko sakafuni kwenyewe ukawa unaonekana moshi mweusi kutanda kisawasawa. Karibuni sana ndani ya nyumba namba 6. Ilisikika sauti ya mwanamke ikiwakaribisha vile kina Dominiki. Hakuna hata mmoja aliyetamani kujibu ule mwaliko, maana haukuwa ni wa kawaida kabisa. Kuanzia sauti yenyewe na hata huo utambulisho wa huyo mkaribishaji mwenyewe pia ulikuwa unaonekana ni ukaribisho wa kutisha kabisa, na kuashiria kwamba humo ndani hakuna usalama. Ilikuwa ni kifo nje nje kabisa, na muda wote mtu anaweza kafa na ikawa ni kawaida tu. Taratibu sasa alionekana yule mtu ambaye alikuwa ndani ya kaniki alikuwa anatembea kwenda kufuata kiti kimoja ambacho hiki kilikuwa kimekaa kwenye kona ya varanda, na tena kilikuwa kimejitenga kabisa na vitu vingine. Watu sasa walikuwa wanahamisha macho kuhama na yule kiumbe ambaye bado walikuwa hawajamuona usoni ni nani, na ndicho kisa ambacho kilikuwa kimewafanya wahame naye na kumtazama kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Moshi na wenyewe pia haukuwa nyuma kumfuata huyo kiumbe, na ndio ulikuwa kama mlezi wake mpaka alipofika na kukaa kwenye kile kiti, na huko bado alikuwa amejifunika ile kaniki kama ambavyo alikuwa awali. Alipokaa kwenye kiti alihema kwanza, na kisha kichwa chake kilikuwa kinaonekana kuwatazama mmoja baada ya mwingine, na huko alikuwa anawaita majina yao na kuwafanya wabaki kushangaa tu ya kwamba alikuwa amejuaje majina yao. Sheria nambari 1 katika hii nyumba ni kwamba kila atakayeingia humo ndani basi haruhusiwi kabisa kutoka akiwa hai, na haijawahi kutokea hata siku moja. Na hata kama ukipatika kutoka ukiwa hai, basi jua kwamba utachukua muda mrefu huko nje, lazima utakufa tu. Kile kiumbe kilichokuwa ndani ya kaniki kiliendelea tu kutamba, na huku kilikuwa kimekaa kwenye kiti. Hakuna hata mmoja aliyethubutu kumjibu, maana kila mtu alikuwa anaona kwamba kutia neno kama vile atazidi kumkela huyu kiumbe ambaye huyu alikuwa anaonekana kutokuwa na hata chembe ya huruma kwa binadamu. Kupana kwenu na kuweza kutoka hapa mkiwa hai na kuweza kudumu kuanzia muda huu mlioingia humu ndani mpaka kuliona jua la asubuhi. Mkiweza kufanya hivyo basi mtafanikiwa kutoka salama kabisa. Sasa kazi ni kwenu kukamilisha kazi yenu kabla ya huo muda wa asubuhi. Kilizungumza vile kile kiumbe na kisha kilitulia kama kuwatazama hivi, wakiwa wanayatafakari tu haya maneno ya huyo mwanamke. Mara nyuma yao kikasikika kama kitu kilikuwa kinakatisha hivi, na walipogeuka wakaona kama kaniki ilikuwa inaishia kwenye kona ya korido moja ambayo hii ilikuwa inakwenda kwenye ngazi za kupandisha ghorofa za juu. Wakati sasa wote wakiwa wanashangaa tu hiyo kaniki, mara upande wa pili mahali ambako alikuwa amekaa yule kiumbe ambaye alikuwa ndani ya kaniki kilisikika kicheko, na ndipo sasa walipogeuka haraka kuja kutazama ili kusudi wajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamchekesha huyo kiumbe. Na ili wanageuka kutazama, walijikuta wakiwa wanabaki tu wametumbua macho yao, maana walikutana na kiti kitupu kabisa, hakuna kitu chochote kile. Ameenda wapi sasa? Hiyo swali uliza pale, na ukweli kwa amehamaki kweli kweli. Haina haja ya kuendelea kujiuliza maswali. Tunatakiwa kuanza kufanya kazi yetu iliyotuleta hapa na tuwahi kumaliza kusudi tutoke hapa salama. Dominic alizungumza vile. Tutoke hapa? Asha aliuliza vile. Ndio, tutoke hapa ama? Ina maana kwamba mara hii ushasahau alichozungumza yule kiumbe? Anasema kwamba hakuna atakayetoka mzima kwenye hii nyumba na haijawahi kutokea kabisa kabla. Basi kwetu sisi ndio itakuwa ni mara ya kwanza. Dominic alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na kisha alipiga hatua moja mbele kusogea kwenye kile kiti. Utakuwa na matatizo wewe, sio bure kabisa. Asha aliendelea kupinga vile kama kawaida. Kwa nini unapenda kubishana kila wakati Asha, badala ya kufuata kile ambacho unaelekezwa? Inspekta Anna ilimbidi sasa ingilia kati, maana aliona kama walikuwa wanatumia muda mwingi sana kubishana kuliko kwenda kufanya kazi ambayo hii ndiyo kazi iliyokuwa imewapeleka mahali pale. Huwa na unazungumza kama nani? Asha aliuliza bali kibabe, na huko alikuwa anaenda kusimama mbele ya Anna. Sasa hapa ikumbuke kwamba hawa watu wawili bado walikuwa wanachukiana mioyoni mwao, Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kila mmoja kumfanyia unyama mwenzake kwa nafasi yake. Sasa wakawa wanatafutana kwa muda mrefu sana, na safari sasa wakawa wamekutana na kupatana. Kilichobakia ilikuwa ni kumalizana tu kusudi julikane mmoja ni nani na mbili ni nani. Hatutakiwi kufanya hivyo jamani, wote sisi ni kitu kimoja hapa na tunatakiwa kufanya kazi kwa kushirikiana kusudi tufanikiwe. Dominic aliingilia kati na kwenda kusimama katikati yao. Una bahati sana we binti, maana leo nilikuwa nataka nikuvuruge mpaka ukiniona wewe unaniogopa kabisa. Inspekta Anna alizungumza vile na ukweli alikuwa anasogea pembeni na kisha kuachana na Asha. Thubutu umvuruge nani kwa mfano? Piko kitu hakiwezi kabisa kutokea na kitu kuja kutokea kabisa, labda niwe nimekufa mimi. Asha alijibu vile mapigo na ukweli alikuwa anataka kumfuata Anna ambaye huyu alikuwa ameshapotezea tayari. Hebu tulia basi wewe. Uone mwenzako ameshakaa kimya au? Alex alimtuliza vile Asha. Amekaa kimya kwa sababu moto wangu si anaujua. Aya sawa ya maisha bana. Tupa maelekezo. Yosu alidakia vile na kisha kumwelekezea Dominic. Sasa hapa mimi na Yosu tutakwenda sehemu moja, Asha na Ana mtakwenda na nyie sehemu moja, na Alex utakwenda na sehemu yako na wewe. Dominic alizungumza vile na kwa alikuwa anawatazama wenzake wote aliokuwa anawapatia maelekezo hayo. Yaani mimi ndio unataka niende na huyo mtu? Asha aliuliza pale na huku alikuwa anamnyoshia kidole Ana. Itakubidi iwe hivyo, maana tuwezi kabisa kwenda kinyume na kitabu kinavyosema. Kwa nini sasa mimi niende peke yangu? Alex akamuuliza pale Dominic kwa sauti ya chini hivi. Una kinga kubwa kuliko watu wote tuliokuwepo mahali hapa. Dominic alijibu vile na huku alikuwa anafunika kitabu chake na kukiweka kwenye begi lake la mgongoni na kuchomoa visu vyake tayari kwa kazi. Tunakwenda kufanya kitu gani sasa? Kuna fungu ambayo tunatakiwa kuitafuta na inafanana kabisa na hii kwenye picha hapa. Alizungumza vile Dominic na huku alikuwa anatoa kikaratasi kilichokuwa na picha ya fungu ambayo hii walikuwa wanaitaka wao. Alafu sasa Asha akauliza vile, mkipata hiyo funguo basi tunakwenda kuimaliza ile tatizo la viumbe wote waliokuja kuvamia duniani na kuwarudisha kwao. Kila mmoja kwanza alishusha pumzi mara baada ya kusikia hivyo, na walikuwa wanatazama na tu muda ule, lakini haswa haswa ilikuwa ni kwa Ana pamoja na mwenzake Asha ambao hawa walikuwa wapendani kabisa, lakini unaambia kwamba kitabu kilikuwa kimewachagua wawili wao waende sehemu moja bila kujali wako vipi. Haraka sasa Dominic pamoja na Yosu alianza kuondoka kwa kwenda kuweka ngazi ambazo hizi zilikuwa zinakwenda juu gorofani, na kwa Alex yeye alikuwa anakwenda mitaa ya korido za floor ya chini, na huko pale varandani walikuwa wamebaki Asha pamoja na Ana walikuwa wanatazamana tu. Hapo nani wa kumpatia amri mwenzake kusudi waanze kuondoka? Ndipo ilipokuwa ni kasheshe sasa, maana kila mmoja alikuwa anajua nani bora kuliko mwenzake, lakini kiuhalisia hapo ni wazi kabisa kwamba Inspekta Anna ndio alikuwa ni bora kuliko Asha, kwa sababu yeye alikuwa anajua mbinu nyingi sana kutokana na kwamba yeye alikuwa ni askari na tena alikuwa ni askari mpelelezi wa siku nyingi kabisa. Lakini bibi Asha akawa hataki kabisa hata kusikia hilo swala, na alikuwa hata hamuogopi kabisa wala hampatii heshima yake kabisa. Alikuwa anadai kwamba hakuna ambaye alikuwa anajua ya mwenzake kwenye hilo kundi lao. Sasa wakati wakiwa wametazama na mara wakahisi kama taa zilikuwa zinafifia na huku kishindo kilikuwa kinasikika pale varandani, wakiwa wanashangaa ile hali, mara wakaanza kusikia vicheko vya watoto wadogo na wakina mama vikiwa vinazidi kushamiri. Wakina nani hao? Asha sasa ilibidi aulize pale, na huku alikuwa anashika nyundo yake vizuri. Wakati ule wote Inspekta Anna alikuwa ametulia tu, na huku alikuwa amekamatia bastola zake zote mbili kwenye mikono yake na macho yake yalikuwa yanazunguka kila upande wa ile nyumba. Walipotulia sasa kwa makini, ndipo alipoona walikuwa wamepigwa na mwanga mkali wa gari kutokea nje, na haraka sasa wakaenda kujificha nyuma ya sofa. Walitulia tu na huku alikuwa anasikia kama vile kuna watu walikuwa wanapiga kelele huko nje, na walikuwa wanasikika kabisa kama walikuwa wanashuka kwenye gari hivi. Tulia chini hivyo hivyo wasije kutuona. Ana alizungumzia vile na huku alikuwa anamshika kichwani Asha. Hebu niache huko bwana. Asha alijibu vile na huku alikuwa anamtoa Ana mkono kichwani mwake. Walibaki tu wanatazamana na huku alikuwa kama wanataka kuzinyuka hivi, na kila mmoja alikuwa amekamata silaha yake kisawasawa. Inspector Anna yeye alikuwa amekamata bastola zake zote mbili, na huku Asha yeye alikuwa amekamata ile nyundo yake kubwa mikononi. Wakiwa wanaendelea tu kutazamana, mara wakasikia mlango ulikuwa unafunguliwa kwa fujo na taa zote ndani zikazima kabisa na kukawa kuna giza totoro. Taratibu sasa waliinua vichwa vyao na kuchungulia huko mlangoni kusudi wapate kuona kilichokuwa kinaendelea na kitu gani. Ndipo sasa walipokutana na mwanga wa taa za gari kutoka nje zilipokuwa zinamulika mlangoni na kufanya ule mlango uonekane vyema kabisa na vimvuli vya watu pia vionekane vizuri kabisa kwa ukubwa fulani, mpaka vikawa vinatokea kwa ndani usawa ule mwanga ulipokuwa umetua.
Asha aliisha kuguna tu. Shh, shh. Ana yeye alimtaka Asha tulia, na huku alikuwa na hama kutoka kwenye ile sofa ambalo alikuwa amejificha. Alikuwa anakwenda kwenye kabati moja ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na mlango, na huku alikuwa anazitazama zile silaha zake. Ikumbuke kwamba hapo kilichokuwa kinatumika ilikuwa ni hisia kubwa sana kuliko macho, maana hata giza lake lilikuwa ni hatari kweli kweli, na tena ukizingatia ule mwanga uliokuwa ukimulika mlangoni ulikuwa unamulika usawa ule tu. Wakaanza sasa kuona vile vimvuli vikaanza kutembea kuja usawa wa mlango, na kama wakiwa wanataka kuingia ndani hivi. Hapo sasa kila mtu alikuwa anachanganyika kweli kweli na kujua kwamba hatari inakuja upande wao. Walisha kuwa na vimvuli tu vikiwa vinaingia ndani bila kuona watu wenyewe, na sauti nazo pia zilikuwa zinasikika kabisa kwamba kulikuwa na watu walikuwa wameingia ndani, lakini watu hawa hawakuwa wanaonekana, vilikuwa vinaonekana vimvuli tu. Ana alitulia na alikuwa anazidi kuvuta hisia zaidi na kuyatoa macho yake kama ataweza kuona kitu kingine tofauti na vile vimvuli, lakini wapi, bado ilikuwa bila bila tu. Mara mlango ulifungwa na ukimya ulitawala, giza nalo likataradadi, na hata zile taa za gari kule nje nazo pia zilizima kabisa sasa hivi. Asha yeye alikuwa ametega masikio yake vyema kabisa na kusikiliza kwa makini kabisa, maana alikuwa haoni kitu chochote kile zaidi ya kusikia tu, na kilichokuwa kinamuumiza zaidi kichwa Asha ni kwamba hata Inspector Anna alikuwa hamuoni kabisa kutokana na hili giza totoro ambalo lilikuwepo. Wako wapi sasa? Ilisikika sauti nzito yenye kukoroma ikiuliza vile. Watu sasa walizidi kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu walikuwa wanasikia tu sauti, lakini dalili za kuona watu hazikuwepo kabisa. Mara wakaanza kusikia kama watu walikuwa wanatembea na kama kulikuwa na vyuma hivi vilikuwa vinagongwa gongwa kwenye baadhi ya samani za mle ndani. Inspector Anna sasa alianza kusikia kama kulikuwa na kiumbe kiko pembeni yake, na tena kilikuwa kina hema hatari kweli kweli, lakini kila alipokuwa anachezesha macho yake usawa ule ambao ile mihemo ilikuwa inatokea, alikuwa haoni kitu zaidi ya hewa tu. Mara ghafla sasa taa zikawaka na kila mmoja sasa akawa anaona vyema kabisa kwenye ile varanda, na ndipo Asha aliposema geuke nyuma yake, uso kwa uso alikutana na kiumbe cha ajabu kikiwa kinamtazama, na huku kilikuwa kimeshika spana moja kubwa kweli kweli. Ile spana ikatuma kwenda usawa wa kichwa cha Asha, lakini akawa mwepesi zaidi na kuikwepa spana ile, na kisha ilienda kukita chini sakafuni na kufanya kutoa mpaka moshi mweusi ambao huu ulikuwa umeambatana na cheche kabisa. Asha akaona hii sasa ni bara. Ilibidi sasa aanze kutambaa kwenda usawa wa kile kiti ambacho kilikuwa kimekalia na yule kiumbe ambaye huyu alikuwa yuko ndani na kaniki. Kisha mwanadada sasa alitulia na kukaa kitako na alikuwa ameshika nyundo yake kisawa sawa. Yule kiumbe alipoona hivyo sasa alianza kucheka mpaka akawa anatema udenda mwenyewe ambao huu ulikuwa umechanganyikana na damu chafu zilizokuwa na rangi nyeusi. Akaanza sasa kumfuata Asha ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye meza, alikuwa anatunga shauri ya nini afanye, lakini alipomwona huyu jamaa anakuja kwa kasi na huku alikuwa anacheka na spana yake mkononi, akajikuta akiwa anachanganyikiwa kwa sababu alikuwa hajui kabisa atafanya kitu gani, maana mahali ambapo alikuwa amekaa hata kunyanyua nyundo alikuwa hawezi. Inspekta Anna sasa kwa upande wake yeye huku alikuwa anashangaa tu, maana alikuwa anamwona Asha alikuwa anahangaika mwenyewe bila kuwa na chochote, na alikuwa anajikuta akiwa anashangaa tu na kujiuliza mwenzake alikuwa amepatwa na kitu gani. Alikuwa anajua pengine alikuwa amechanganyika kutokana na tu yale mauzauza aliyokuwa anatokea kwenye ile nyumba. Ndipo sasa alipoanza kumsogelea kusudi akamzuia asifanye kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini Anna hata kabla hajafika mbali alijikuta akiwa anatandikwa na kitu kama chuma mguuni hadi alienda chini na kujikuta akiwa anaugulia yale maumivu, kwa sababu alijikuta akiwa anapigwa kwenye ule mguu ambao awali wakati wako kwenye kambi ya mafuta alikuwa amepigwa pia kwenye mguu ule ule. Mwanamke sasa alikwenda chini na kujikuta akiwa anashangaa ile hali, kwa sababu hakuwa anajua kabisa ni nani ambaye alikuwa amempiga na kile chuma. Ile tu anajiuliza vizuri, akajikuta akiwa anaanza kuvutwa na kushikwa kwenye koti lake na kuburuzwa sakafuni, na huku alikuwa anasikia kama kiumbe kilikuwa kinacheka na baadaye kikamrusha kwenye ukuta. Ile tu anatua ukutani akajikuta akiwa anakamatwa shingoni na kunyanyuliwa hewani, na ndio sasa alipoanza kuona mkono ambao ulikuwa umemshika, na taratibu mwili wa huyo kiumbe ulianza kuonekana. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni yule jamaa ambaye alikuwa amemuua kwa panga wakati alikuwa amemchukua kwenda naye kwenye hema kufanya naye mapenzi. Ni yule ambaye alikuwa kiongozi wa wale jamaa waliokuwa wanaishi kwenye ile kambi ambayo walienda kutazama mafuta kwa ajili ya gari yao. Oh shit. Ana alibaki tu akiwa anajisemea hivyo, na huku mkono mmoja ulikuwa unanyanyua silaha yake kusudi amtandike, lakini jamaa akawa ameshamuona zamani. Yule jamaa aliyekuwa amebadilika kwa kiumbe cha ajabu na hata sura yake ilikuwa imeshakuwa mbaya na ya kutisha kweli kweli. Aliukamata ule mkono wa Ana na kisha kuanza kumgeuzia usoni mwake mwenyewe ili kusudi atakaposema afyatue risasi basi aende kwenye kichwa chake mwenyewe. Hapo ndipo sasa ikawa ni ile piga ujiue mwenyewe ama utulie na kusurubu. Lakini sasa yule jamaa alikuwa amesahau kabisa kama Ana alikuwa na mkono mwingine ambao nao wenyewe ulikuwa umeshika bastora ile ya pili. Hapo sasa unaambiwa ni hao viumbe waliotoka nao kule njiani. Bado wale viumbe wenyewe wanaopatikana kwenye huu mjengo ama kwenye hii nyumba nambari 6 sasa, yani walikuwa wako katikati ya majanga, watakuwa wanapigika huko na huko tu, maana hao majini wanaopatikana kwenye hii nyumba ni hatari kweli kweli, na wenyewe pia wakianza kufanya ya kwao, sidhani kama kuna mtu atakayetoka salama kwenye kikosi cha watu watano. Huko nako Asha alikuwa anahangaika na kupiga kelele za kuomba msaada kwa sababu alikuwa hana jinsi kabisa, na tena wakati wowote ule kiumbe alikuwa anamalizia kuivunja ile meza na kuanza kumtwanga kichwani Asha. Wakati Asha alikuwa anapiga kelele za kuomba msaada, mara ukasikika mlio wa risasi na kila mtu alikuwa anashtuka na kukaa kimya. Unaambiwa kwamba hata yule jini ambaye alikuwa anamshambulia Asha alitulia tu na kugeuka upande ambao alikuwa Ana anapambana na jini mwingine, na sio Asha wala sio yule jini. Watu walijikuta tu wanamshangaa Ana, na baada ya muda sasa waliona yule jini ambaye alikuwa anapambana na Ana alikuwa anavuja damu kichwani na kisha alianguka chini pale pale kuashiria kwamba habari yake ilikuwa imekwisha tayari. Yule jini sasa alipoona kwamba mwenzake alikuwa ameshauawa, akajikuta akiwa anamgeukia Asha ili kusudi amtandike na yeye spana ya kichwani ili iwawe bila bila, lakini ile tu ananyanyua spana yake na Asha akiwa amefumba macho kuashiria sasa alikuwa anakwenda kufa. Ndipo sasa iliposikika spana ikiwa inaanguka chini karibu na mguu wa Asha na kulikuwa na bonda kwenye mguu wake. Asha alishtuka na kutoamini kabisa kama kweli yule jini alikuwa amemkosa ama imekuwaje mpaka akaenda kumbonda kwenye mguu wake. Lakini alipoyafumbua macho yake akaja kukutana na huyu jini akiwa amenyanyua mikono yake hewani na huku alikuwa anamtumbulia macho kama vile alikuwa anamshangaa tu. Mara akaanza kutema damu na kuanza kumwangukia Asha kifuani na kwenda naye chini, na huku Asha yeye alikuwa anapiga kelele za kuashiria kwamba alikuwa amekwisha. Alionekana sasa Inspector Anna alikuwa anashusha bastola yake chini kuashiria kwamba yeye ndiye alikuwa amemaliza mchezo mzima. Haraka sasa Anna aliwahi na kwenda kutoa ule mwili wa yule jini ambaye alikuwa ameangukia juu ya mwili wa Asha. Alimpatia mkono Asha na huku alikuwa anamtazama usoni, lakini Asha alikata ule mkono na kunyanyuka mwenyewe. Asante, alishukuru vile Asha na huku alikuwa anaokota nyundo yake. Anna alibaki tu akiwa anamtazama Asha na huku alikuwa anatabasamu, maana hiyo kushukuru kwake huyo Asha alikuwa kama amelazimishwa vile, maana alishukuru na huku alikuwa amenuna hivi. Tukija sasa huku kwa bwana Alex ambaye yeye alikuwa yuko peke yake kabisa kwenye hii mitaa ya huku chini, ama unaweza kusema floor ya chini kabisa. Ilikuwa sio mbali sana na walikokuwa wanapatikana kina Asha pamoja na wenzake Inspector Anna. Alionekana akiwa anatembea tu na huku alikuwa ameshika ile fimbo yake, na shungoni mwake ulionekana ule mkufu wake ulikuwa unaning'inia tu na kucheza cheza huko na huko. Wakati anatembea kuelekea mitaa ya jikoni, mara akasikia kelele za Asha na kisha zikafuatiwa na mlipuko wa risasi. Alishtuka kweli kweli na kutulia, na huku alikuwa anatazama alikokuwa ametoka, na macho yake yalionyesha dhahiri kabisa kwamba ile hali ilikuwa imemshtua kweli kweli na kumuogopesha. Wamepatwa na kitu gani tena? Alex akajiuliza vile mwenyewe, na huku alikuwa amesimama vile vile akiwa anatazama kule ambako alikuwa ametokea. Aliendelea tu kusikilizia kwa muda, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Zaidi kulikuwa na ukimya tu wa muda mrefu. Sasa ndipo aliposema kwamba geuke kusudi aendelee tu na safari yake, lakini ghafla kama mvulana akiwa anakatisha mbele yake kwa kasi kuelekea usawa wa mlango na kuelekea kwenye vyoo vya chini. Kwanza Alex alishtuka kweli kweli na kumtumbulia macho yule mvulana ambaye huyu alikuwa yuko kasi bila hata kumsemesha, lakini alikwenda kufungua mlango mmoja na kuingia ndani. Wakati Alex alikuwa anasimama kwa mshangao na kwa akiwa anajiuliza afanye kitu gani, alianza kuona kama vile mkufu wake ulikuwa unambana na kuachia. Alipoutazama alijikuta ukiendelea tu kumbana na kuachia shingo yake. Ndipo sasa taratibu aliponyanyua mkono wake na kuushika, na huku alikuwa na hema, moyo ukiwa na mdunda kwa uoga kweli kweli. Hey. Alex aliita vile na huku alikuwa anasogea kwenye ule mlango na kisha kujaribu kufungua. Alijaribu sana kufungua lakini alishindwa kabisa. Ndipo alipokuja kushtuka mara baada ya kusikia mlango wa nyuma yake ulikuwa unafunguliwa. Aligeuka haraka kutazama ni nani ambaye alikuwa anafungua mlango ule, lakini alikutana na yule yule ambaye alikuwa amemwona akiwa anafungua huo mlango wa kwanza. Kwanza akajikuta akiwa anachoka na kuduaa, na kisha aligeukia mlango wa kwanza na kisha akarudisha tena macho kwenye ule mlango wa pili ambao huu ulikuwa unamalizikia kufungwa mara baada ya yule mvulana kuingia. Alibaki tu akiwa anashangaa. Wakati anashangaa mara kahisi kama kulikuwa na mtu alikuwa anamgusa kwa nyuma. Sasa ili aseme ageuke, mara akawa na mtu mwingine alikuwa anapita kutokea nyuma yake kwenda mbele, kwenye ule mlango ambao kulikuwa na mtu alikuwa anaingia, lakini huyu wa safari hii alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Kichwa cha Alex kilianza sasa kuhisi kama kuchanganyikiwa hivi, kwa sababu haya yote aliyokuwa anayaona kwenye macho yake yalikuwa ni zaidi ya maajabu. Yote alikuwa anayaona ndani ya nyumba hii nambari 6. Wale waliokuwa wanapambana na kina Asha walikuwa ni majini wa nje kabisa, na hawa ambao walikuwa wanaona hivi sasa bwana Alex ndio walikuwa ni majini wazawa kabisa katika hii nyumba, na ndio wanavyoanzaga kazi yao taratibu kama hivi. Hii nyumba bwana, ukiingia tu huwezi ukapewa matokeo mfululizo. Humo bwana wanapewa matokeo kwa kiwango ili kusudi ujikute wanaendelea tu kubaki ndani na kujipatia moyo wa kwamba utatoka tu siku yoyote. Wanaanza taratibu, yani mara huyu kafungua hapa, yule kapita pale, huyu kaingia mlango huu, sijui mlango umejifunga ule umejifungua, na ndio muda unakwenda hivyo. Lakini sasa utakapoanza kukupiga yale matukio yao makubwa yale, ndipo sasa ungetamani uondoke hata kabla hayo matukio makubwa hayajakukuta. Kama nabisha basi nenda kawauliza kina Paulo na wenzake kipi kiliwakuta katika nyumba nambari 6 pindi walipoingia humo ndani kwa lengo la kuiba. Alex sasa alionekana kumshangaa kweli kweli huyu jamaa ambaye alikuwa anatokea nyuma yake na kuingia kwenye kile chumba, na kisha mlango alijifunga na kufanya Alex atulie tu bila majibu. Unaambia kwamba hao watu ambao walikuwa naona wakikatisha kwenye hiyo nyumba walikuwa ni wale ambao walikufa ama waliofia ndani ya hiyo nyumba, na walikuwa sio wengine bali walikuwa ni akina Waki pamoja na mwenzake Jay, lakini walikuwa sio watu tena, walikuwa wako kwenye roho za kushetani kabisa, ama unaweza kusema kwamba roho za kijini. Mara sasa akasikia kama kuna mtu alikuwa analia kwenye jiko, ndipo sasa aliposhtuka na kuanza kwenda jikoni na fimbo yake mkononi kama kawaida, na macho yake alikuwa anashangaa tu na huku alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa analia huko ndani. Taratibu sasa Alex alionekana alikuwa anafika kwenye mlango wa jikoni na kuchungulia ndani, na kisha alikutana na msichana ambaye alikuwa amekaa chini sakafuni na huku alikuwa amejikunyata kwenye kona akilia tu kuficha uso wake. Hey, usilie, mimi nimekuja kukupatia msaada, alisikika vile Alex akiwa anazungumza na huku alikuwa anamsogelea huyo msichana, lakini yule msichana alibaki tu akiwa analia na kuinamisha kichwa chake chini. Alikuwa anaashiria kwamba bado alikuwa na hofu kwa yale ambayo alikuwa amemkuta. Alex alimsogelea taratibu huyo msichana na huku alikuwa anaweka juu ya sinki ile fimbo yake na kuchuchuma chini mbele ya huyo binti. Ndipo sasa binti aliponyanyua uso wake na kukutana na mwanadada Doreen akiwa yuko vizuri kabisa, na huku alikuwa anafuta machozi yake. Hali ambayo alikuwa amemkuta nayo Doreen ilimfanya Alex aamini kabisa kwamba ni binadamu kama walivyo wao, lakini wakati wanaendelea tu kutazamana naye ndipo alipokuja kukutwa kwamba huyu msichana anabadilika sura yake na kuwa mwenye sura mbaya ya kijini. Haraka sana Alex alisema asimame kusudi awahi fimbo yake, lakini alikuwa ameshachelewa, maana alijikuta akiwa anavamiwa kwenye mwili wake na kwenda naye hadi chini, na huku alikuwa anapiga kelele za kuomba msaada. Angalia kwa makini kila sehemu ambayo unakanyaga, alisikika vile Dominic akiwa anazungumza na huku alikuwa ametangulia mbele. Sawa, Yosu aliitikia vile na huku alikuwa na lile panga lake mkononi kama kawaida. Walikuwa wako juu wakiwa na ambaamba tu na korido za ile nyumba, korido ambazo zilikuwa na vyumba vingi na milango ambayo ilikuwa inatazama na kila upande. Walikuwa wanatembea hatua ndogo ndogo, lakini hata kabla hawajafika mbali sana walijikuta walikuwa wanasimama mara baada ya kusikia mlio wa risasi sambamba na kelele za Asha za kuhitaji msaada. Nani huyo? Yosu aliuliza vile na huku alikuwa ameyatoa macho yake kumtazama tu Dominic. Watakuwa ni akina Asha hao, Dominic alijibu vile na huku bado tu alikuwa amesimama akiwa anasikilizia tu kitakachojiri ni kitu gani. Mara baada ya kusema kwa sekunde kadhaa sasa walijikuta wakiwa wanaendelea tu na safari yao, na hii safari yao ilikuwa ni ya kwenda kutafuta chumba ambacho hiki wataweza kupata ufunguo wa kwenda kufungulia sehemu ambayo ndipo atakapopata kifaa cha kuweza kuwateketeza hao majini wote. Wakati wanaendelea tu kutembea, mara wakahisi mtu mwenye nguo nyeusi alikuwa anakatiza kwenye korido ya mbele, na tena alikuwa yuko kasi kweli kweli. Watu wawili walihisi kile kitu na kujikuta sasa walikuwa na Asha kabisa kuanza zile kelele zake na Asha na ile milio ya bastora yote na kuhamisha akili zao kwenye kile ambacho walikuwa wamekiona kinakatiza. Wakati wanazidi kushangaa, mara wakaona moshi mweusi ulikuwa unazidi kufuka kule ambako walikuwa na mtu alikuwa anaelekea kwa kasi. Walitulia na kusita kupiga hatua zile ambazo walikuwa wanataka kupiga kwenda huko ambako walikuwa wanataka kwenda. Walitazamana na kisha kuonekana Dominic alikuwa anashika vizuri visu vyake na kutazama mbele kwenye ule moshi ambao ulikuwa unatokea. Kwa makini sana, kuna kiumbe kinakuja, Dominic alizungumza vile. Usijali, Yosu alijibu vile na huku alikuwa na meza mate na huku usoni alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amejawa na uoga. Wakati wanajadiliana hilo swala, mara wakawa na moshi ulikuwa unazidi, na walishindwa kabisa hata kuona kama kulikuwa na mtu anakuja kwenye ule moshi ama la. Pale pale walianza kuhisi mtu alikuwa anawapiga vikumbo, na kila mmoja alikuwa anatingwa na ule moshi mweupe ambao huu ulikuwa unazidi kuwafunika tu mahali pale. Hakikisha uvute huo moshi na ukakuingia mwilini, sawa? Alisikika vile Dominic akiwa anazungumza kwa sauti na huku alikuwa anamtolea macho Yoso. Yoso yeye hakutaka kabisa hata kujibu, maana aliona kama akizungumza na yeye ule moshi ndio ungemwingia kirahisi kabisa. Ile tu wanahangaika kufanya hivyo, mara umeme ukazima ghafla pale pale. Giza likatanda, ile tu unakuja kuwaka, Yoso akajikuta yuko nje ya nyumba kabisa, tena nyuma kabisa kwenye kaburi ambalo hili lilikuwa linaonekana liko peke yake kabisa uwanja mzima. Yoso alibaki akiwa anajishangaa tu na kushangaa yale mazingira, na kikubwa ambacho kilikuwa kinamshangaza ni lile kaburi ambalo hili lilikuwa mbele yake. Alipolitazama kwa makini hili kaburi akaja kugundua kwamba lilikuwa na jina, na jina lake ambalo hili lilikuwa linasomeka ilikuwa ni Dori Gunda. Na wote nadhani tunakumbuka vizuri huyo msichana ambaye anaitwa Dori Gunda, ambaye huyu yupo kwenye simulizi ya nyumba namba 6. Aliweza kuzikwa kwenye hili kaburi, lakini baadaye alikuja kuokolewa na kina Paulo akiwa na wake. Yosu alibaki tu akiwa anashangaa lile kaburi mpaka pale ambapo alipoanza kuona sasa kama upepo ulikuwa unavuma taratibu na baadhi ya majani yalikuwa yanaanza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alitulia kwa muda na huku alikuwa amelikamata panga lake kisawasawa, na ndipo sasa alipoanza kuona kama kitasa cha mlango wa kuingilia ndani ya nyumba kilikuwa kinacheza cheza. Mwanaume sasa akaanza kusogea karibu na ule mlango na kisha alisimama na kusubiri kusudi aweze kuona ni nani ambaye alikuwa anataka kutoka nje. Lakini hata kabla hajasimama sawa, mara mlango ukafunguka kwa fujo na akatoka Dominic ambaye huyo alikuwa na hema hatari na kumtazama Yosu. Unafanya kitu gani huko nje wewe? Ingia ndani bwana. Dominic alizungumza pale na huku alikuwa anampatia ishara ya kuingia ndani haraka Yosu. Haraka sana Yosu sasa aliingia ndani na huku alikuwa anashukuru Mungu moyoni mwake kwa maana kwamba aliona kama ni msaada mkubwa, kwa sababu hakuwa anaelewa yale mazingira kule nje kwa muda ule ambao alikuwa amesimama peke yake. Walionekana walikuwa wanaingia ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa na masanduku mengi ambao na ilikuwa ni kwa upande wa chini kabisa kwenye ile nyumba. Na kisha sasa walitulia na Dominic alikuwa anaonekana kama alikuwa anafikiria kitu na kujiuliza ni sanduku gani lililokuwa na kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Vipi tena? Yosu aliuliza vile. Kuna kitu hapa hakiko sawa sawa. Dominic alizungumza vile na huku alikuwa anachoma visu vyake. Mara akaanza kumfuata Yosu kule ambako alikuwa amesimama na huku alikuwa amevishika vile visu kuashiria kwamba alikuwa anataka kumdhuru. Yosu alianza kurudi nyuma na huku alikuwa anashangaa kweli kweli na kumtolea macho Dominic ambaye huyu hakuwa anataka hata kumjali. Ile tu anataka kukimbia, akajikuta akiwa anadakwa na kushikwa shingo yake na kisha akashindiliwa kisu cha tumbo pale pale. Yosu alikuwa na panga lake mkononi, lakini bado hakukumbuka hata kulitumia, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya ule mshangao ambao alikuwa ameupata mara baada ya kuona kwamba Dominic yeye alikuwa anataka kumshambulia. Alishindiliwa tena kisu kingine na Dominic alionekana kucheka tu na huku alikuwa anamtazama usoni kwa dharau kweli kweli. Nimekuua kwa sababu unaonekana uko sambamba kabisa na sisi, Dominic alizungumza vile na huku alikuwa anachomoa kisu chake na kumsukumia chini. Dominic sasa alichomoka kwenye kile chumba na huku alikuwa anakifuta kile kisu damu za Yosu, lakini hata kabla hajafika mbali akaonekana Asha akiwa na Ana wakija sawa wa kile chumba. Walifanikiwa kumuona Dominic alikuwa anafuta kisu chake damu na kuondoka. Ilikuwa ni kama mtu aliyetoka kufanya tukio fulani baya hivi. Dominic, Asha aliita vile na huku alikuwa anamtazama Dominic ambaye huyu alikuwa hana habari kabisa nao, na kisha alienda kuingia kwenye chumba kingine. Haraka Asha aliwahi na kisha kwenda kwenye kile chumba na kufungua mlango na kuinspekta Ana yeye alikuwa anawahi na kuingia kwenye kile chumba ambacho Dominic alikuwa ametoka. Inspekta Ana alimkuta Yosu alikuwa anamalizia kukata roho na panga lake lililokuwa mkononi tu, na damu nyingi zilikuwa zinamtoka tumboni, eneo ambalo ndipo alikuwa amechomwa kisu. Inspekta Ana alipoona Yosu alikuwa amekata roho kabisa, alichukua lile panga na kisha kusimama na huku alikuwa anamtazama Yosu usoni kwa huruma kweli kweli. I'm sorry, alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyua lile panga hewani. Hebu subiri ya kwanza, alisikika vile Asha akiwa anamzuia Ana asifanye kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Vipi, kuna kitu gani? Unataka kufanya kitu gani sasa? Nataka nimkate kichwa. Kwa nini umkate kichwa? Ina maana kwamba mpaka hapa wewe bado hujaelewa tu. Mtu yoyote akifa kama hujamkata kichwa basi jua kwamba lazima atarudi tu na kuwa jini. Shit. Asha alizungumza vile na huku alikuwa anajishika kichwa na kumtazama Ana. Ana hakutaka tena maelezo mengi.
Alichokifanya pale ilikuwa ni kunyanyua kwa mara ya pili tena panga lake hewani na kisha akalitoa shingoni kwa Yoso. Alitenganisha kabisa kichwa na kiwiliwili chake. Amekwenda wapi sasa? Inspekta Anna aliuliza vile. Ameingia kwenye kile chumba pale ambacho kinaelekea chini. Twende tukajua ukweli wenyewe. Alizungumza pale Anna na ukweli alikuwa anaongoza kwenda kwenye kile chumba ambacho alikuwa ameonekana bwana Dominic ameingia. Sasa watu walikuwa na maswali kichwani, kwa nini Dominic alikuwa amemuua Yoso na wakati Yoso alikuwa ni mwenzao kabisa? Na wakati ule Dominic anamuua Yoso alisema kwamba Yoso alikuwa ni kama ni msaliti kwao, na ndio maana alichukua jukumu la kumuua kabisa. Kama ni kweli Yoso alikuwa ni msaliti kwao, ni kwa nini alipotoka kumuua alipoitwa na kina Anna hakusimama na akaamua kukimbia kabisa kwenda kwenye kile chumba? Je, ni kweli kabisa Yoso ni msaliti ama Dominic ndiye msaliti alikuwa amemuua kuwaleta wenzake kwenye hii nyumba ili kusudi awateketeze? Hatuelewi kabisa ni nini kinachoendelea kwenye hii nyumba, kwenye hii simulizi ya Zawadi kutoka Kuzimu. Na kukumbusha tu kwamba mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Hapa ni Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 na sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu, na mimi naitwa Felix.